Nejwani Baba, mimi ni nani nikawe na thamani hivi ndani ya mioyo ya watu wako? Asanteni, asanteni wote,
Asanteni wote mlioniombea, mliopaza sauti mpaka mimi nikatoka hai jela.
asante, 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 oh, asante,
Asanteni wote mliotoa fedha zenu.
asante ni wote mulionyesha upendo kwangu. Nilisoma komenti Facebook na YouTube, nilishangaa wengi mukionyesha furaha. Mimi ni nani Mungu, ndani ya mioyo ya watu hawa nikawe na thamani hivi? Nilipotoka tu makundi mbalimbali wenye hadhi mbalimbali mulikuja nyumbani kwangu, na nisingeondoka kwenda kwenye matibabu. Najua wengi mungejazana nyumbani. Nejwani Baba, mimi ni nani nikawe na thamani hivi ndani ya mioyo ya watu wako? Asanteni, asanteni wote,
Asanteni wote mlioniombea, mliopaza sauti mpaka mimi nikatoka hai jela.
asante, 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 oh, asante, asante,
Asanteni wote mliotoa fedha zenu, mlioandika ujumbe wa kushukuru Mungu pamoja nami.
asante, asante,
Asanteni wote mlioniombea, mliopaza sauti mpaka mimi nikatoka hai jela.
oh, asante, asante, mpaka, oh, asante, asante,
Asanteni wote mliotoa fedha zenu,
asanteni,
mlioandika ujumbe wa kushukuru Mungu pamoja nami.
yeah. Shukurani zangu za kwanza zimwende mke wangu Salome. Pole mke wangu kwa maumivu yote niliyokuumiza kwa ajili ya neno la Mungu. Enyi wote mulionyesha upendo kwangu. Nilisoma komenti Facebook na YouTube, nilishangaa wengi mukionyesha furaha. Mimi ni nani Mungu, ndani ya mioyo ya watu hawa nikawe na thamani hivi? Nilipotoka
Inatosha mateso haya.
Ewe Yesu, Yesu, Bwana Yesu, Yesu, Shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Ndiyo, ni kweli.
Na ndio maana mtu akitenda mabaya watu husema hey, shetani.
Mm. Eh.
Au kwa mfano ameua, mwa shetani huyu ana majaribu, mwa shetani huyu, kumbe ni mtu.
Shetani ana majaribu. Na ndugu zake wakitaka kulipiza kisasi, hawamtafuti shetani. Wanamtafuta yule aliyeua. Anasema si umeua ndugu yetu na wewe tukuue wewe.
Ehe, wanatafuta mtu, hawatafuti kule shetani aliko.
Eh. Ah,
Kwa hiyo si tuko nasemaje?
ndiyo.
Tuko nasema hivi, shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Mm. Huwa kwa mtu, ndiyo.
Mtu anapoleta utatuzi juu ya jambo fulani akalitatua, tunasema huyo ni Mungu.
Ndiyo. Mhm. Eh.
Hatusemi ni shetani tena, ila ni mwanadamu anakuwa ametatua.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo wewe kwa mfano pale nani Petro alipoambiwa, aliambiwaje neno na Yesu?
Ndiyo. Rudi nyuma shetani ukikwazo kwangu.
Petro yani alikuwa shetani.
Eh, eh. Na ndo Petro huyo ambaye Yesu alisema wewe ni jiwe kuu. Alisema yani kwako nitajenga makanisa na nitajenga kanisa ambalo hakuna mlango wa kuzimu utakaoliweza.
Hakuna kanisa ambalo hakuna. Alafu akaambiwa tena rudi.
Petro huyo. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Ehe,
Mbona akusema toka shetani?
kwa hiyo
Alimrudisha Petro mwenyewe, rudi nyuma kwa sababu umembeba shetani.
kwa hiyo Petro tuseme alikuwa na mtazamo tofauti na mtazamo wa Yesu.
Mm. Ndiyo. Wa Yesu. Eh, eh.
Yesu alikuja kuokoa watu na anajua kabisa penye ukombozi wa kuokoa watu pana kupoteza maisha.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo Petro akaogopa kupoteza maisha, akawa nataka ponye maisha yake.
Akataka ajiponye nafsi yake. Eh,
Kwa hiyo ndio maana akamwambia Yesu naye ili aponye maisha.
ndiyo.
Yesu usifanye haya, akamkemea Yesu.
Eh, ndiyo.
Petro akamkemea Yesu. Yesu naye ikabidi amkemee Petro kwamba mimi sikuja duniani kula na kutoka kitambi.
Akasema
Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu unaniharibia.
kwazo shetani rudi.
Natamani mimi kuishi kwa haki, nataka wanadamu wabadilike wasiishi kwa uovu.
Ndiyo.
Rudi nyuma shetani.
Amen. Eh, rudi.
We umwambie mtu saizi shetani eti rudi nyuma shetani.
Eh, eh.
Mtu shetani. Nyi, si jambo rahisi kabisa.
Inasikitisha.
Lakini sasa, we ngoja nikwambie ka kitu.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nikwambie kitu basi.
Shetani ni mtu na Mungu ni mtu. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu.
Sasa si tuende bwana.
Ah, tuongee tunaondoka. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu na mtu akifanya baya anatafutwa mtu na anachukiwa mtu.
Mimi nafikiri unaacha kuongea hata kama unatembea.
Ah, siachi kuongea mama. Mtu akiiba wanampiga yeye, hawamfuati shetani. Tunakupiga shetani ha? Wanampiga yeye, wanamchoma na kumuua. Kwa hiyo ukitenda jema utapongezwa, ukitenda baya utachukiwa kama shetani anavyochukiwa, na ukitenda zuri utapendwa pia.
Anti panatosha sasa.
Asante bibi.
Haya.